Sasa hivi binti.
Hivi dada, una shida gani? Si nishakukataza kuja nyumbani kwangu? Aya, unafuata nini? Leo kimekuleta kitu gani?
Naona leo umewaka, umepiga pigo za mtoko. Sijui anakuongeza mtu mwingine. Oi, ila samahani. Leo nimekuja kivingine kabisa yani. Sio kama nilivyokuja juzi. Hivi wewe kwa nini usitulie? Ha? Kwanza ni mwanamke mzuri, unavutia, kila mwanaume atatamani kuwa na wewe. Cha kusikitisha zaidi, umewekwa ndani ila uitumie haki yako vizuri, kwamba mumeo hawezi kukuridhisha kama anavyokuridhisha Steve. Ah. Ninachotaka kukwambia na option hizo mbili, utachagua nivunje ndoa yako au niachie Steve wangu.
Labda nikupe pole shoga yangu, kwa sababu hujui mume wangu nampa nini na huyo Steve nampa nini. Kwa hiyo siku zote atabaki kuwa wa kwangu. Kuniachanisha mimi na ndoa yangu hiyo sahau. Sijui umenielewa?
Bado unajeuri, ila kaa tayari, yajayo yanafurahisha. Mtoko mwema.
Moyoni tunabeba vingi na ufukara unatutesa, tunapambana tukiamini kesho ipo. Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anayejua. Tutapambana tukisali, tukisindikiza na dua. Love and power, love.